Ni kweli kuna wakati tunatamani sana ambao wako karibu yetu au wale ambao wana uwezo watusaidie na watushike mkono ili waweze kutuvusha sehemu fulani. Ni kweli tunaona kabisa wana uwezo, lakini kanuni huwa haipo hivyo mara nyingi. Wakati mwingi na kanuni jinsi ambavyo ilivyo inatutaka sisi kwanza binafsi tuonyeshe uwezo wetu ni upi na tumefikia wapi, ndipo wao pia waongezee chochote kitu ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kama umekuwa ni mtu ambaye unatamani kusaidiwa kwenye mtaji, ni vyema ukasema kwanza, mimi mpaka sasa hivi labda ninahitaji kufanya kitu fulani na sasa hivi nina kitu fulani na nimepungukiwa na shilingi ngapi. Kwa hiyo pale ambapo unaonesha ule utayari kwamba wewe umeshafikia sehemu fulani, itakuwa ni rahisi ule mtu kuhamasika zaidi kukusaidia na wewe kukuvusha sehemu fulani, au akaona basi hata progress zako. Lakini pia kitu kingine labda pia kwenye biashara, ni vyema ukaanza na kile kitu ambacho unacho, labda hata kama ni kupost kupitia online, ukaonyesha ile uthubutu wako na upambanaji wako ambao utampa mtu shauku na yeye kukusupport kwa asilimia fulani ili iweze kusogeza zaidi. Kwa hiyo watu wengi ambao wanajikuta wakiwa wamekwama kusaidika kwa sababu wanatamani watu wengine waanze bila wenyewe kuanza. Kwa hiyo ni vyema uonyeshe kwanza ni wapi ambapo wewe unaweza, ili mtu mwingine basi na yeye aweke mkono wake akusaidie na akuvushe kuelekea mbali zaidi. Na hii ndo inavyotumika mara nyingi kwenye financial institutions nyingi kama banks. Kwa wale ambao wanasomea accountancy wanaelewa hili kwamba unapotaka kwenda kukopa kuna vitu ambavyo bankers wanaangalia kutoka kwako, zinaitwa ni C5, na kimoja hapo kati ya hiyo C ni capital. Wanaangalia, hey, wewe unahitaji kukopa kiasi fulani cha fedha, wewe mpaka sasa hivi unayo shilingi ngapi, na kiasi ambacho unakikopa unacho shilingi ngapi? Kwa hiyo most of the time huwa wanaangalia, mfano labda unataka milioni 100, kile ambacho wewe unacho kinatakiwa kiwe kikubwa zaidi kuliko kile ambacho unatakiwa kukopa. Hii ndio itakavyowashawishi zaidi wao kuona kwamba una uwezo wa kurudisha hata ile hela ambayo unataka kukopa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuangalia kwamba wewe mpaka sasa hivi nini ambacho unacho. Jionyeshe, kifanye. Kama ni biashara fanya, kama ni kitu chochote kile ambacho unatakiwa ukianzishe, kianzishe, ili hata wale ambao unatamani waone progress zako au unatamani wakusaidie, wakishaona hatua umepiga au umeonyesha uthubutu, itawashawishi na wale ambao unawategemea wakusaidie ipasavyo. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo mambo yanafanya kazi. Niambie kwenye comment section ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye hii video na utakifanyia kazi. Nitafurahi sana kuona comment yako. Otherwise tukutane tena kwenye video nyingine, lakini cha muhimu kukumbuka ni kwamba never dream less. Always dream big, bigger and the biggest, no matter the situation. Tukutane wakati mwingine. Asante.